Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa leo ni siku ya Jumanne tupo tunaokaribia mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliposema shaharu Ramadhan unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Quran. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, man swama ramadhanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mtume anasema mtu yoyote atakayefunga Ramadhani, man swama Ramadhanan, mtu atakayefunga Ramadhani imanan, akiwa na imani kabisa, wahtisaban, na kisha akitaraji malipo kutoka kwa Allah, basi mtu huyo ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, anasamehewa madhambi yake yote yaliyopita yote. Kwa ukifunga Ramadhani ukiwa na imani kisha ukitaraji malipo kutoka kwa Allah kwamba hii funga yangu ninayoifunga anayenilipa ni Allah, basi kwa kule kutarajia kwako madhambi yako yote Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia na anakusamehe. Kwa hiyo tunapofunga Ramadhani basi tufunge kwa masharti mawili: tuwe na imani, kisha tutarajie kwamba malipo yetu yote atakayetulipa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hadithi ya pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi alisimulia Abu Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna fil jannati baban. Mtume Muhammad anasema hakika huko peponi kuna mlango yuqalu lahu Rayyan, mlango huo unaitwa Rayyan. Mlango huo la yadkhulahu illa man sawama Ramadhani, hakuna mtu yoyote atakayeingia katika mlango huo isipokuwa mtu atakayefunga Ramadhani. Kwa ukifunga Ramadhani, siku ya Kiyama peponi kuna mlango unaitwa Rayyan. Mlango huo wa Rayyan wa peponi hatoingia mtu yoyote isipokuwa mtu atakayefunga Ramadhani. Na hadithi ya tatu, hadithi al-Qudusi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna amali ibni adama lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajizi bih. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika matendo yote anayoyafanya mwanadamu ni yake yeye, yani ama anajua atakacholipwa ni kitu gani. Illa saum, isipokuwa funga tu, fa innahu li wa ana ajizi bih, hakika ifunga mimi ni yangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi Allah ndiye ninayejua malipo atakayefunga nitamlipa nini. Kwa Allah anasema matendo yote anayoyafanya mwanadamu ni yake, manake anajua malipo yake, isipokuwa funga. Hakika funga ni yangu mimi Allah, na mimi ndiye ninayejua malipo ya mfungaji nitamlipa nini. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kwamba ukifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa na imani na ukitaraji malipo kutoka Allah, Allah atakulipa ujira mkubwa sana na atakusamehe madhambi yako. Tufunge Ramadhani ili tupate fadhila na faida kama hizo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuhusia kwamba inapoingia mwezi wa Ramadhani tukithirishe ibada, hasa kwenye qiyamul laili, salatu tarawihi, swala za sunna, salatu dhuha, salatu tahajjudi. Hizi zote ni katika ibada ambazo zinafungamana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa wasia wangu kwamba Ramadhani inapoingia basi tukithirishe kufanya ibada na tukithirishe kufunga na tukithirishe kutoa sana sadaka ili tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu lengo la saumu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah anasema enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu. Lengo la saumu la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Hili ndio lengo la saumu. Sasa Utapataje uchamungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Uchamungu unakuja kwa kufunga, lakini pia uchamungu unakuja kwa kukithirisha ibada. Uchamungu unakuja kwa kutoa sana sadaka. Uchamungu unakuja kwa kufanya sana ibada, salatu dhuha, tarawehe, kufunga kwa imanan wa ihtisaban. Hapa ndio uchamungu unakuja. Kwa la'allakum tattaqun, ili mpate uchamungu, maana yake unafunga unajiepusha na maasi, unafunga unajiepusha na kusengenya, unafunga unajiepusha na kuteta, unafunga lakini huwa unajiepusha na kugombanisha watu. Hapa ndipo utakapopata lengo la saum. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa nia zetu na mioyo yetu iko safi, tumeridhiana na tumesameheana pale tulipokoseana. Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhan kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.